Naomba nimtambulishe inspector wa hii kata ya Zingiziwa, polisi wetu hapa, Florian Chaka. Tupo naye kwenye majambo mengi na siku zote huwa tunashirikiana naye, lakini yuko Shejane, wanamuita shehe wa mkoa wa Chanika, lakini niko na katibu wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu hii ya Zingiziwa. Kwa hapa naye simame kidogo usalimie.
Habari ya sasa.
Dhumuni kubwa lilotuleta sisi hapa ni kuja kwanza kujuana wale wenye mahitaji. Sababu mimi Zingiziwa najua hapo kuna mwenyekiti, kuna kiongozi wa walemavu na nishapita sana, kaa naye vikao vingi, lakini listi nilokuwa naipata huenda ilikuwa sio listi kamili. Kuna wengine walikuwa majumbani ambao hatuwajui. Sasa ile dhana ya kupita ukasema unatangaza jamani, walemavu wako wapi, wanaohitaji wako wapi, si jambo sahihi. Lakini tunatumia wenye viti wetu hao, wenye viti wa mitaa wapite kwenda kuwatafuta wenye uhitaji maalum. Ana shida ya miguu, ana shida ya mikono, wengine huenda tukajua matatizo yao hapa, ili tuweze sasa kujua hatua nyingine ya kuweza kuwasaidia kwa jambo lolote lile. Lakini mimi haya nayafanya toka kabla sijachaguliwa kuwa diwani. Nilikuwa napita naonana na watu. Nilikuwa napita naonana na watu ambao nahitaji kuwasaidia. Lakini ilifika muda nikasema hapana, nishapata idadi ya baadhi ya watu ambao najua wana mahitaji fulani. Na mwingine ana shida ambayo anahitaji aendeshwe, kuna mwingine ana shida anahitaji yeye aendeshe. Lakini kuna mwingine anahitaji atumie magongo. Kwa hiyo nilipambana, tukajikusanya, tukaweka vizuri, tukapata mahitaji yenu. Mahitaji yenu yale yaliyopata ni viti kwa ajili ya kutembea, lakini ziko na baiskeli. Kina mama hawa huwa tukipita barabarani, wengine wanaotumia usafiri huwa mnawakuta, mnapishana nao kwenye barabara, wanaendesha hizi baiskeli zao. Sasa sisi kama viongozi tukipita tukiona, unaona hapana, hii haifai, unapanga uje lini uwatoe sasa katika baiskeli ambazo sio rasmi, waweze kupata baiskeli ambazo ni rasmi. Kwa ni maita hapa tuweze kupata wote kwa pamoja tuliofika hapa muonekano na kugaiana hivi vitu vilivyokuwepo hapa. Lakini pia nisiwe mchoyo kwa kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu bila yeye sisi tusingekuwa nafasi katika udiwani. Ameanza kushinda yeye na sisi ndo tumepata udiwani. Kwa chapa kazi na nyinyi anavyowapenda. Kuna mfuko wa fedha ambao uko halmashauri ambao kuna fungu katika watu wenye uhitaji maalum ikiwa nyinyi walemavu. Sasa fungu lile limetoka na liko ofisi kwetu, ofisi za kata. Niwaombe, unajua hukukopa kwa sababu kuna vitu viko viwili, kuna ambao walishakopa hawajarudisha, lakini kama unajiona upo katika uhitaji na hukukopa, basi njoo ili na mimi diwani niweze kukusaidia uweze kupata katika mahitaji yako yale ambayo unayafanya katika ajira zako unazozifanya, upate mtaji utakaoweza kuongezea. Fedha hizi kazitoa Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya nyinyi wanaohitaji maalum. Lakini kwa jiji hili la Dar es Salaam, nimshukuru pia mkuu wangu wa wilaya Edward Mpogoro, mnajionea na yeye inakuwa ni sababu nyingi za mara kwa mara sisi kutupa moyo kufanya haya, kwa sababu si mara kwanza si mara pili mnaona akiwepo katika watu wenye uhitaji. Aliongea kwenye jiji kule, mkurugenzi wa halmashauri, iko shule hapa Zingiziwa, shule ya msingi ambayo ina bweni lenye uhitaji, watu ambao wana uhitaji maalum ambao hawezi kutembea, ana shida ya miguu. Iko bweni ambalo ni la kisasa. Kwa na mimi nimshukuru sana mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam kakaangu Elihuruma. Lakini viko viti hapa, hivi viti nimevinunua mimi kama mheshimiwa diwani kwa ajili ya kuja kutoa na mimi mkono wangu kwenu nyinyi kama sadaka yangu. Lakini ukaona wewe haujapata kiti hapa, ndio maana nimemwambia mtu aandike majina. Mambo haya ya kuitana inakuwa kama ufungue shughuli nyumbani au kuna jambo nyumbani. Huwezi kumwambia wewe kwa nini ukuja au wewe kwa nini umekuja. Atakayekuja amefanikiwa, lakini pia nipate idadi ambaye ana uhitaji mwingine, hii nyinyi mnamfahamu, ili tuweze kukusanya na yeye aweze kufanikiwa kupata. Rasmi kuweza kuwakabidhi wale ambao tunajua wana uhitaji wa viti vya kukaa, Lakini tutaanza na hivi viti ambavyo ni vya baiskeli, tutawakabidhi na baiskeli, alafu tutakuja kuhamia na hivi viti vya kukaa. Sawa ndugu zangu, asanteni sana.